Mheshimiwa Gwata, kuna nini? Tuendelee na
Hii ajenda inayofuata ni yatokanayo na kikao cha kawaida cha Baraza la Madiwani.
Ya Migogoro ya Ardhi Kata ya Kawawa imeazimiwa iwasilishe barua niaba kwa wajumbe ndani ya baraza ili aweze kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji. Aidha, maelezo zaidi kwako Mheshimiwa Diwani wa kata husika.
Kuomba maelekezo ofisi ya mkurugenzi kushirikiana na sheria.
Mtakwenda kama hivyo mkurugenzi anavyoelekeza, na naamini changamoto hizi zitakwenda zitafika mwisho. Lakini vinginevyo niendelee kuwashukuru. Lakini pia na taarifa ile nzuri pia tumepokea kutoka Magindu, shule ya maji, sababu ya tunajua Magindu kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kwa kipindi kirefu sana, lakini Mheshimiwa Diwani hapa ametuthibitishia sasa maji Magindu yanapatikana mpaka kule Lukenge Magindu yanapatikana na maeneo mengine maji yanapatikana. Sasa naamini kama Magindu maji yanapatikana, naamini hata maeneo ya Gwata pia maji pia yatakuwa yanapatikana. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru watendaji wetu, pia tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, amewekea mkazo mkubwa na nguvu kubwa. Naamini wananchi wa Lukenge, wa Magindu, Gwata, Gumba, sasa hali ni shwari. Kwa hiyo ni jambo kumshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumpa nguvu na sapoti kubwa kwa kazi kubwa hii ambayo imefanya kwa wananchi wetu pamoja na viongozi wote. Na kwa kweli ilikuwa ni kilio kubwa sana swala la maji kwa maeneo haya ambayo tumetaja, kipindi kirefu sana, ufumbuzi umepatikana. Lakini sasa niwaombe viongozi wa maeneo haya, sasa jukumu letu ni kulinda na kuona kwa maana ya isifanyike hujuma ya aina yoyote, sababu swala lile la kunani la kurudisha ile mitambo kutumia fedha nyingi sana, ninafahamu fedha nyingi zimetumika, na nyinyi waheshimiwa wenyewe mlihangaika sana, mmesema sana kwenye vikao vyetu vingi, mmepambana sana kwenye maeneo yetu mengi, na hatimaye leo mambo yamekuwa vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu, niombe viongozi wote kwa ujumla wake tulinde vile vyanzo, wale ambao wanaitoboa tuone wasifanye hivyo, na ikitokea hivyo basi ni vyema vyombo vinavyohusika vikatenda haki kwa wale ambao watakuwa wamekamatwa. Vivyo ilikuwa na changamoto kubwa, jambo lilichukua muda mrefu sana, swala zima la maji kuleta historia nyingi, mambo mengi, lakini leo hii pia maji tunaambia na pia yanapatikana, naamini hivyo yanapatikana maji, na maeneo yale yalikuwa changamoto kubwa, naamini sasa tunakwenda kuyamaliza. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu wote, miundombinu ile ya maji na maeneo mengine ni jukumu letu kuweza kuilinda. Haiwezekani Mheshimiwa Rais yeye atugie hela, atugie wataalamu, atugie kila mtu, alafu pia kulinda aliwe jukumu lake yeye. Kwa hiyo sasa tusilalamike, tukajipange Mheshimiwa, kwenye maeneo yetu, tujipange vyema ili miundombinu iweze kutunzwa, lakini pia tuwahamasishe wananchi wetu wote wajue jukumu la kutunza miundombinu ni liko ndani ya uwezo wao. Endapo tukimuona mtu mbaya anafanya ubaya, ni wajibu wao kumkamata, kutoa taarifa kwa viongozi wanaostahili, hatua zichukuliwe, kwa sababu mtendaji peke yake hawezi kuona hayo mambo, awe wakata au kijiji au polisi au hawezi kama.
Mheshimiwa diwani husika, kipengele chenyewe hiki hapa sekta maji kwenye mradi wa maji wa Wami Chalinze. Naelezewa kwamba katika kipindi hiki mradi huu umekuwa na changamoto, kwani maji yalipatikana kipindi cha mwezi Oktoba tu, hadi sasa maji hayapatikani. Sasa ningependa kufahamu kwamba kama yeye diwani husika kata husika, na nadhani kwamba umuhimu wa maji unafahamika, inaelekea kwamba wananchi wake wako kwenye mateso makubwa sana. Yeye kama mheshimiwa diwani ana mikakati gani kwenye eneo hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba.
Mwenyekiti, nashukuru kwa maswali mazuri kutoka kwa Mheshimiwa CCM Masoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa Chaliwasa kweli ulikuwa na shida kubwa ya changamoto ya miundombinu katika chanzo kikuu pale hapo Chalinze, lakini kwa kipindi cha chote kulikuwa na ukarabati wa kubadilisha miundombinu pamoja na kuunganisha maji kutoka mto Ruvu ili uweze kusaidia chanzo cha Mtwara. Nafikiri zoezi hili liko kwenye hatua za mwisho mwisho na kwa asilimia kubwa ilikamilika muda, lakini kulitokea changamoto hapa katikati Watu wa ujenzi wa barabara ya reli ya Standard Gauge kwamba waliweza kukata miundombinu sehemu ambapo wanajenga madaraja, lakini kwa sehemu waliokuwa wakijenga nguzo za umeme, lakini bahati nzuri miundombinu hii imesharudishwa, na kwa taarifa, kwa siku ya jana maji ya mto Wami yalishaanza kutoka mpaka kule kijijini kwangu tunapoishi Lukenge cha mwisho. Kwa siku ya jana walianza kunywa maji. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, bado changamoto za huu mradi hasa kwa laini inayoelekea Lukenge, mara nyingi huwa nashauri kwa maana ya kuwekewa mabomba ya chuma sehemu zile ambazo huwa wakati wa mvua yanaoza. Kwa hiyo jamii za ndugu zangu wale wafugaji wanapita wanaharibu miundombinu. Hiyo ndio changamoto kimsingi. Ule mradi sasa hivi umeshaanza kutulia, watu wanaanza kunywa maji, uko vizuri. Lakini sambamba na hayo pia tunayo yale mabwawa yetu ya asili yote yana maji ya kutosha kwa kipindi hiki, shida ya maji katika kata yangu hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.